Zing, my good people, Dating Dramas Season 1 Episode 5. Hii nayo tunapeleka tu pole pole, sio kama hizo series zingine. Dating Dramas Season 1 Episode 5, tuingie kwa kipindi guys. Maeneo ni Nairobi, mwaka ni 2022. So pale tuko na demu yetu anaitwa Sara. Sara, kama kuna mtu ameiva marketing ni Sara. Sara anakaa Umoja. So on one evening Sara anaalikwa na beshte yake kwa event fulani. I think it was a birthday. Amealikwa na beshte yake. It was on that January ya 2022. Amealikwa birthday na beshte yake. Wanaenda birthday Kasarani. Yeah. So siku imefika, wameenda birthday, they enjoy hapo, wanafanya vitu zenye zinafanyikanga kwa birthday, wanajiintroduce hapo, wana meet with the new friends. So kwa hiyo birthday kulikuwa na boy mmoja alikuwa ameattend the birthday. Huyo boy alikuwa anaitwa Mike. Mike alikuwa entrepreneur. Mike ni mzee wa biashara. Mike ni businessman. Ukitaka mambo inahusu biashara, unaona Mike. So Mike was a charismatic entrepreneur. Ameenda pale bash pia, amejiintroduce pia. Na Mike kama kuna kitu alikuwa ameamua hiyo siku, alikuwa ameamua, mimi nikikuja kwa hii bash sitatoka hapa nikiwa single. Nimechoka kulala peke yangu. Nikienda pale birthday, nitaenda hapo, nitafute kama msichana, nichukue namba, nijitetee baadaye, nione kama nitapata mchumba. And that is what Mike did. Wamejiintroduce hapo. Mike amespot Sarah. After a while hapo wakiendelea na bash ikiendelea hapo kuisha, ameapproach pale Sarah, amejipiga introduction pale, amejielezea vizuri and fortunately akasema, oh, nilikuwa naomba namba, namba amejengwa, and of course wanakuwa marafiki after that, na wanaanza ma meet up hapo, ma dinner dates and whatever, and without noticing it, hao wasee wameshaanza kudate out of nowhere. So these guys, they enter into a relationship and they start like serious dating. Kumbuka Mike alikuwa amekuja hapa kutafuta bibi, so after like 2 weeks ameshaingia kwa relationship na Sarah. So Mike na Sarah, their chemistry was undeniable. Kila msee alikuwa anawapenda. Everybody, marafiki wa Sarah na marafiki wa Mike, of course washajua wasee wana date. Everybody was loving this couple and everybody was like, alikuwa proud of them. They started admiring them because remember, like walikuwa wamegonga like 3 months together, lakini when ukiangalia ulikuwa unaona like everybody is happy. Sarah is happy in the relationship and Mike is also happy in the relationship. So like kila msee alikuwa like they started admiring their relationship and without wasting time wakaamua, you know what, kaende kaende, wakaanza kuishi pamoja. Sarah of course alihama akatoka Umoja akakuja akaanza kuishi na Mike huku Kasarani because Mike alikuwa anafanya mabiashara huku Kasarani. So sijui ni biashara za aina gani, lakini alikuwa anaishi Kasarani. So Sarah kama akakuja akaanza kuishi na mpenzi wake, mchumba wake Mike. So hao wasee waliendelea kudate, like waliendelea kudate, kuishi pamoja, like wakapendana vizuri, there was no dramas, kila msee alikuwa loyal and their love was like admirable. But something happened on June 2022. So Sarah ameenda kwa a certain event. Akiwa hapo kwa event, Sarah anapatana na msee anaitwa Kelvin. Kelvin was such an ambitious person na vitu zake. Wameongea hapo na Sarah and they end up being friends. So of course wakianza kupata ways, Sarah aka exchange contact na Kelvin, and they end up being friends. Wanaanza kuongea hapo, wanaongea wanaongea, and without noticing it, Sarah akaanza kulike Kelvin. So kumbuka Sarah is dating. Now Sarah ameanza kulike Kelvin na Kelvin ni a friend amemeet majuzi. So ako hapo ameanza kulike, ameanza kupenda character ya Kelvin, ameanza kumlike, ameanza kufall for him. And as the friendship grew between Sarah na Kelvin, Sarah akaanza kukua like conflicted, like pia yeye pia akaanza kuchanganyikiwa because the attraction to Kelvin ilikuwa ina grow like videadly, ilikuwa imeanza kugrow like with an alarming rate. So on June hapo date 10 ya 2022, Sarah na Mike, they had what we call a challenging week. Walikuwa wamegombanishana hiyo week. Sarah hapo amevutia Kelvin simu, amemwambia, "You know what, manzee, nataka tupatane place, tupige ka coffee hapo na tupige story hapo, manzee." And they end up meeting, wanapiga hapo stories. Of course Sarah anaambia Kelvin about relationship yake na Mike venye nampeleka. Ya alikuwa ameshamwambia hapo ana date, so anamwambia hapo relationship yake na Mike venye nampeleka. They end up console, ana end up kumconsole hapo, anampea maadvice hapo. So unajua advice za bestie bestie venye hukuwa, anampea hapo advice zake hapo. And that day, manzi, they hug each other and they did something hawajawahi fanya in their friendship. They end up like doing wana kiss up hapo, and the attraction manze ikaanza kuenda like deeper, manze. So manze, that was a moment yenye ilikuwa like confusing, and it was also like inafanya ye pia I feel like guilty. So ameenda home hapo man, bado ana feel guilty, manze, amekiss a friend, manze, na ana date, alikuwa ana feel guilt of the same. So it was like ilikuwa challenging to Sarah, manze. So of course by this period Sarah alikuwa na act weird, like behavior yake ilikuwa imechange, alikuwa anaonekana like kuna mtu tu anamsumbua kwa akili. So I take long, after 2 weeks, by date 18, Mike alikuwa ameshaanza kunotice these changes. Anaona hapana, there is something, kuna kitu iko off between, kuna kitu iko off, kuna kitu haihappen vizuri hapa kwa Sarah. So alikuwa ana notice Sarah some changing, alikuwa ana notice some changes kwa Sarah. So siku moja hapo ameenda dinner date, and without wasting time, manze, Mike ana confront hapo Sarah, anamwambia, "You know what, manze, there is something off with you, manze, kuna kitu haiendi fiti, manze, kuna kitu haiendi venye, kuna venye umechange, yeah, kuna venye umechange, I can notice some change." So of course kitu ilikuwa inasumbua Sarah si kitu ingine, it was the kiss that alipeanga Kelvin. So alikuwa kila saa ana feel guilty. So at this time venye amekuwa confronted, manze ali open up na akaambia Mike hapo manze alikiss beshte yake anaitwa Kelvin, na hiyo kitu ilikuwa inamsumbua akili like be deadly. So Mike pale of course ameanza kufeel like ako betrayed na ameanza kukasirika like be deadly. Ameanza kuambia hapo Sarah, "Manze, I knew it, manze, we you respect relationship yetu, manze, na venye nimekuwa nikikushow love, manze. So manze, like you can kiss a friend, manze, ukiwa na mimi." Manze, Mike alikuwa na feel like betrayed and alikuwa anasikia ana feel tu like Sarah haja respect, I respect anymore their relationship. Sarah pale ana feel heartbroken, but at the same time ana feel some sense of relief because of course ame open up honestly, akasema kitu yenye ilikuwa inamuuma akili. So alikuwa ana feel like ako heartbroken and at the same time alikuwa ana feel ako relieved. So siku zenye zilikuwa zinafuatia, Sarah alikuwa na meet Kelvin like frequently. Alikuwa ana try to explore the potential in the friendship between yeye na Kelvin. Like alikuwa na meet Kelvin like frequently on daily basis. Alikuwa anajua venye anakacheza, but bado alikuwa anasumbuliwa na connect, na relationship yake na Mike. So of course si alishapatikana akicheza. Siku moja anaamua hapo kuita Mike waongelelee relationship yao na Mike wanapatana, lakini Mike manze anasema yeye anataka ku work things out, but anataka apewe time, hataki vitu zifanyike in rush. So akaambia Sarah hapo, "I need time to figure this out, to think about it deep, nione Manze, relationship yetu tutaifanyaje? Because nimeanza kuona wewe hauko honest at all. So manze, hapo July ikianza, manze, Sarah anaona hapana manze, siwezi ishi hivi. Ana approach pale Kelvin, anamuita hapo meeting, anamwambia, "You know what manze, sioni manze, hii friendship haiwezi endelea hivi manze. I need to resolve my feelings and my emotions kwa Mike manze, lazima ni figure out how to go about this manze, because mi nampenda Mike and Mike is my boyfriend manze, na siwezi endelea kumeet up na wewe manze nikiwa na Mike manze, namuumiza and I'm not feeling okay with it." So anafanya hivyo, anaambia Kelvin, "Manze, it was good, we interacted and everything was sweet, our stories, the moment we shared manze, but siwezi endelea hivi. I need to resolve things with Mike manze." Na anaendea pale Mike, anamwambia, "You know what manze, we need to work out our relationship. We need to continue dating, we need to continue being together manze. We need to give our love another chance manze. Let us give our relationship a second shot." Yeah, and they decide like, manze, wacha tuendelee kwa pamoja manze. So manze, they end up rebuilding their relationship, wakaanza kuishi maisha fiti tena, and they started experiencing the happiness zenye walikuwa na experience before in their relationship. Dinner dates zikakuwa mingi, vacations zikakuwa mingi, surprises, gifts, everything was sweet manzi. And this was all just because of communication, because everybody opened up. Sarah ali open up honestly after kucheza Mike pale, after kissing with the best friend yake pale Kelvin, and pia Mike alikuwa true to like ali open up pia akasema, "I need time to think about this." Hakujiekea kwa moyo, hakujam like unakasirika inakuwa like huwezi toa idea, and they rebuild their life and their love life ikakuwa sweet. And yeah, that is the story between Sarah and Mike, what they experienced in their love life, in their relationship. And that was our today's episode, guys. Muendelee kushare my content to your friends. Good things are coming our way soon. Tutapata location mzuri ya kushutia. We'll have big machines, like tukuwa tuna shoot quality content. Najua of late mmekuwa mkiona content si safi sana, our videos are not that clear. Don't worry, simu nilikuwa natumia niliporwa. I had to buy another phone. Unfortunately nikanunua simu si poa sana. Simu yenye nilinunua haina kamera fiti, so mtavumilia tu na mimi niko hivyo tu. You will just watch my stories, but soon I promise you I will add more lights, I will add more, nitanunua simu quality juu of course sijafikia level ya camera. So guys, I love you and I thank you for this far supporting me. Nawapenda manze guys. Peace manze, signing out.